24 Agosti mwaka 2018, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza jimbo la Liwale kuwa wazi kuanzia tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2018 baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Zuberi Mohamed kujiuzuru nafasi hiyo na kuhama chama cha wananchi CUF na hivyo kupoteza sifa.
Karibu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na leo nimetembelea ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Liwale ili kufuatilia hatua mbalimbali na zoezi zima la uteuzi wa nafasi ya mgombea ubunge katika jimbo hili ambao unataraji kufanyika saa 10 kamili leo jioni. Na hapa niko na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii Mama Luiza Mlelwa, tupate ufafanuzi kuhusu hali halisi ya mchakato mzima wa uteuzi mpaka dakika hii.
Jimbo la uchaguzi wa ubunge Liwale liko wazi kutokana na mbunge wa CUF kujiuzulu, na kwa hiyo uchaguzi mdogo wa ubunge umetangazwa, na tangia tarehe 7 mwezi wa 9 hadi tarehe 13 mwezi wa 9 tulikuwa tunatoa fomu za uteuzi, na kwamba vyama sita vimejitokeza. Kati ya hivyo ni Chama cha Mapinduzi, chama cha Chadema, CUF, ACT, AAPF na UMD. Na siku ya tarehe 13 leo ilikuwa ni siku ya kurudisha fomu za ugombea, na wagombea wote wamerudisha fomu zao hadi ilipofika saa 10 kamili zoezi limeshakamilika, na uteuzi tumeshaufanya kwamba wagombea wote wamekidhi vile vigezo vya msingi. Kwa hiyo tumeshaweka kwenye mbao za matangazo, na sasa tunasubiri mapingamizi ambayo wanaweza kuwekeana kati ya chama na chama, kwa maana ya baina ya wagombea.
Labda ni muda gani mnatarajia kwamba pingamizi zinatakiwa kuwasilishwa ndani ya muda gani?
Pingamizi zinatakiwa kuwasilishwa ndani ya masaa 24.
Kampeni zinatarajia kuanza kesho. Labda nyinyi kama katika jimbo lenu hapa Liwale mmejiandaaje, ratiba ikoje ya kampeni, kwa sababu kesho ndo kampeni zinaruhusiwa kuanza kwa mujibu wa ratiba?
Kesho tutakutana na vyama vyote wakiwa na ratiba zao. Kwa pamoja tutakaa ili kuangalia kusiwe na mwingiliano. Kwa hiyo baada ya kukubaliana, tunaamini ikifika saa 6 hivi tutakuwa zoezi hilo tumelikamilisha, na kwa hiyo kampeni zitakuwa zimeanza kuruhusiwa kufanyika kuanzia tarehe 14 mwezi wa 9.
Sawa, labda katika ukiwa kama mkurugenzi na msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili, unatoa wito gani kwa wananchi pamoja na wagombea wote watakaoteuliwa hapo baadaye kuhusiana na huu uchaguzi kuanzia kampeni mpaka uchaguzi utakapofanyika, labda unatoa wito gani?
Kwanza mimi ninawashauri sana wagombea wote ambao watashiriki katika kampeni kuendesha kampeni zao kwa amani na utulivu. Nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani na utulivu. Lakini pia ninawashauri wananchi wote waweze kujitokeza na kusikiliza mikutano hiyo ya kampeni, na hatimaye waweze kuwa na maamuzi yaliyo sahihi ya kuchagua chama kilicho sahihi katika utekelezaji wa sera yake. Kwa hiyo ninawaomba wanaliwale wote washiriki kikamilifu katika mikutano.
Kuna changamoto yote ambayo mmewahi kukutana nayo na labda kama mlikutana nayo mlitatua vipi?
Kwa kweli naomba niseme nimefurahi kwamba hakuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza hadi sasa. Wagombea wote au vyama vyote tumewaelekeza yale mambo ya msingi ya kutekeleza na wanatekeleza.
Kauli hii ya mkurugenzi iliungwa mkono na baadhi ya wagombea pamoja na viongozi wao wakieleza kuridhishwa na mchakato wa uteuzi.
Kwa majina naitwa Upinde Juma Rashid. Kwa sasa nimetia nia ya kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Liwale kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na hatua zote nimekamilisha. Kilichonifanya niwe hapa, nimekuja kuwasilisha fomu zangu kwa msimamizi wa uchaguzi na ameshazipitia zote, amehakiki kila taratibu ambazo zinapaswa kuwepo katika fomu, amethibitisha kwamba ziko sahihi na amekubali kwamba amezipokea.
Kinachosubiriwa sasa ni taratibu zinazofuata kwa msimamizi kubandika nakala moja ya fomu yangu kwa ajili ya kwenye ubao wa matangazo, kwa ajili kama kuna mtu mwenye pingamizi na kama kutakuwa na jambo hilo basi aweze kunithibitisha kama mimi ni mgombea wa ubunge jimbo la Liwale. Hatua niliyofikia naweza nikasema naridhishwa kwa sababu nimeshafikia hatua ya fomu zangu kukubalika na zimeshapokelewa. Ingawa kuna changamoto kidogo mara moja moja zinatokea au zilitokea hapa na pale, lakini ni changamoto ambazo tulikaa tukazijadili na tukazitafutia ufumbuzi.
Mimi majina yangu naitwa Philibert Ngatunga, ni katibu wa Chadema ngazi ya kanda. Kama kilivyo chama chetu kina ngazi ya taifa, kanda na zingine za chini kama ziko 7.
Kanda ipi?
Kanda ya kusini ambayo inajumuisha mikoa ya Lindi, Ruvuma na Mtwara. Niko hapa kwa ajili ya mchakato huu tangu ulipotangazwa uchaguzi mdogo tarehe 28 mwezi wa 8 mpaka leo hii. Hatua tuliofikia ni hatua kimsingi, kama walivyosema viongozi wenzangu, tumefikia hatua nzuri kulinganisha na mambo mengine yaliyotokea maeneo mengine.
Mimi kwa majina naitwa Zuberi Mohamed Kuchauka, kama inavyofahamika, ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Nimechukua fomu jana jioni, lakini mpaka hatua hii sasa hivi nilipofikia hapa, naweza nikasema nimerudisha fomu tayari kwa amani kabisa, na mpaka sasa hivi sijapata changamoto yoyote kuhusu utaratibu mzima kuanzia uchukuaji wa fomu mpaka kurejesha, ukizingatia kwamba taratibu zile za ujazaji wa fomu sio ngeni sana kwangu, kwa sababu nimejaza hizo fomu miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo hazikunisumbua, na hata kwa upande wa kisheria, kwa sababu mambo mengi najua, na nikiongozwa na mwanasheria wangu wa chama tumeenda vizuri.
Changamoto nyingi hususan wakati wa kampeni kama vurugu, maneno ya uchochezi, labda ya kashfa, matusi na kejeli, ambapo ni kinyume na taratibu na kanuni za uchaguzi. Wewe kama ukiwa mgombea, umejiandaje kuhakikisha kwamba hayo yote yatokee na kampeni zenu zitakuwa katika hali ya amani?
Mimi kwa ufahamu wangu kampeni ni kunadi sera ya chama, kuomba kura kwa wananchi, kunadi sera. Kwa hiyo sitarajii kuwa na maneno ya kashfa, matusi na nini, kwa sababu lengo la wananchi nataka kusikia kama wewe ni mgombea wa chama X unakusudia kufanyia nini wananchi, ndio hasa ambacho mimi natarajia. Lakini masuala ya kashfa zikitokea hatuwezi kudhuru, lakini mimi sitajikita sana kwenye kujibu kashfa au matusi, kwa sababu lengo ni kueleza wananchi nini tunakusudia, yani nini tunataka kuwaletea.
Mimi naitwa Ernest Makunga, mwanasheria wa Chama cha Mapinduzi makao makuu. Zoezi la uchaguzi la uteuzi kwa sisi Chama cha Mapinduzi limeenda vizuri na tumefuata taratibu zote za kisheria kwa mujibu wa sheria zinazoongoza uchaguzi. Pia tumekuwa tukiwatahadharisha viongozi wetu wawaeleze wanachama pamoja na wapenzi kuzingatia maadili ya uchaguzi huu wa ubunge pamoja na kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Tuhakikishe kwamba hatukiuki zile taratibu za kisheria ili tuweze kufanya uchaguzi huru na wa haki. Kwa hiyo maelekezo hayo tumeyatoa na tutazidi kuyatoa, kusisitiza kwamba watu wetu waepukane na vitendo vya vurugu kwenye mikutano ya vyama vingine pamoja na kutumia lugha ambazo sio nzuri, lugha za kashfa au kejeli. Sisi tunataka tufanye uchaguzi wa kistaarabu kwa sababu tunajua tumejipanga vizuri tutashinda. Kwa hiyo hamna sababu ya kukiuka taratibu za kisheria, sheria za uchaguzi. Kwa hiyo tuko vizuri.
Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, nyuma yangu ni baadhi ya wagombea na wafuasi wa vyama mbalimbali kutoka hapa jimbo la Liwale waliojitokeza kwa ajili ya kutazama majina ya watu walioteuliwa kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Liwale kupitia vyama vyao. Na hii ni baada ya waliojitokeza kujaza fomu na kuzirudisha na kuhakikiwa na kisha msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili kuzibandika katika mbao za matangazo katika halmashauri hii ya wilaya ya Liwale. Hatua inayofuata kwa mujibu wa taratibu na sheria za Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni hatua ya pingamizi, ikiwa tu kama mmoja wa wagombea anaona kwamba Mmoja kati labda kuna mshiriki ambaye ameteuliwa hana sifa, basi ana haki ya kuweka pingamizi ndani ya masaa 24. Na ikiwa masaa 24 hayo yatapita bila kuweka pingamizi, basi wagombea wote hao watashiriki katika hatua inayofuata ya kampeni na hatimaye uchaguzi utakapowadia. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tumefika mwisho wa kipindi maalum cha uteuzi wa wagombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Liwale lililopo katika halmashauri ya wilaya ya Liwale mkoani Lindi, ambapo vyama sita vimeshiriki katika kugombea kuomba uteuzi wa nafasi hiyo, na vyama vyote sita wagombea wao wamekidhi vigezo na hatimaye kuteuliwa kugombea nafasi hiyo. Lakini hata hivyo, utaratibu unaofuata ni uwekaji wa pingamizi ndani ya saa 24, ambapo wagombea wana nafasi ya kuweka pingamizi dhidi ya wagombea wenzao endapo tu watahisi au wataona kwamba mgombea mmoja au wagombea wengine hawajakidhi vigezo, hivyo wana haki ya kuweka pingamizi. Na ikiwa pingamizi watakazoziweka na zikashinda, basi huenda idadi ya wagombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo hili ikapungua, na ikiwa pingamizi zao hazitashinda au hakutakuwa kabisa na pingamizi, basi tunategemea kwamba wagombea wote sita watashiriki katika kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Liwale. Na katika baada ya hatua hiyo, hatua itakayofuata ni kampeni, na hivyo tunaamini kuwa wagombea wote hao watashiriki katika nafasi hiyo na hatimaye katika zoezi zima la uchaguzi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga, nikiwa na makamera person wangu, watu wangu wa ufundi ambao wanaifanya mimi nionekane ni Daniel Kasokola, akiwa naye kiongozi wetu wa upande wa kamera Christina Njovu. Kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Liwale mkoani Lindi, nikutakie siku njema na mapumziko mema. Uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa NEC Online TV.